Dada, yaani ananishangaza, amenizungusha wee usiku wote, alafu cha kushangaza ana hela. Yaani ni kwamba anafanya kazi gani na kwa nini anasema kwa na anatembea na hela zote eh? Wakati mwingine huu Samaria wetu huu unaweza ukamthamini mtu, kumbe mtu mbaya. Wakati mwingine ndo kama hivi bodaboda. Subiri, subiri mpaka simu. Huyu ni nani usiku? Au ndo alikuwa anamtafuta? Nikipokea simu jao atanisumbua sasa hivi, mlete huku, mlete huku, au nipokee? Lakini kwa nini hajampata huyu bwana huyu? Ngoja nikate simu zangu mimi nilale hapa tu. Koroma tu hivyo hivyo. Ilikuwa enzi zangu wewe.
Aha. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwaje?
Baada ya hapo yule binti alitoka akachukua bodaboda, sikujua wapi ameelekea, sababu sikutaka kumfuatilia kwa sababu sikujua nini kinatokea.
Ah, okay. Na huyu binti alikuwa na mahusiano yote na marehemu?
Kwenye hilo sijawahi kuhisi hilo kwa sababu yule binti ni mgeni hapa. Ila yule marehemu ni mteja wetu mkubwa hapa, anakujaga sana kwenye ofisi yetu, na yule binti ni mara yake ya kwanza kufika siku ya tukio. Kwa hiyo sijaelewa vizuri kama yale mahusiano yao, hata kama yapo, ni kama mdangaji fulani hivi, ni mtu ambaye labda alimchukua somewhere ama walionana tu akamvuta, sikuweza jua, lakini sio mtu ambaye wenye mahusiano ukiwaona unajua.
Okay.
Labda nikuulize kitu kimoja bwana meneja.
Sawa.
Matukio kama haya hapa kwenu yamekuwa yakitokea mara ngapi sasa?
Hapa kwetu hatujawahi kupata tukio kama hili. Imekuwa ni mara ya kwanza kwa sababu sisi tuna usalama. Nafikiria mmefika asubuhi, lakini ikiwa jioni hapa tuna ulinzi wa kutosha, mabaunsa zaidi ya 8. Lakini tu pia hapa ni sehemu ambayo ina heshima na watu wengi wanaipenda. Yaani mitaani kote inazungumziwa hapa na hatujawahi kupata tukio baya kama hili. Kwa hiyo ni mara ya kwanza.
Okay. Na alipokuja alikuja akiwa mwenyewe au alikuja wakiwa wako pair?
Walivyofika walikuwa wengi, manake nilipishana nao getini, wanaingia, mimi nilikuwa kuna kitu naenda kuchukua, walikuwa wengi na
Okay, I'm sorry, kabla hujafika mbali, walikuwa wengi. Ukihisi walikuwa kama wangapi hivi?
kwenye hilo siwezi kufikiria sana kwa sababu unajua tena ukiwa hapa katika hizi ofisi zetu, huyu kapita, huyu kapita, huwezi jua hawa ndio wote wamefuatana, lakini niliwaona mabinti kadhaa wamefuatana. Lakini sijui kama ni wote walikuwa wamekuja pamoja ama wengine walikuwa na mambo yao.
Okay, fine. Kipindi wanaingia ulivyokuwa ukiwaona walikuwa na dalili yoyote labda ya kusema wamebeba vifaa hatarishi au walikuwa wapoje wapoje?
Kiongozi, nitakosea kusema unaweza kumhisi mtu kwa sababu sisi pale kwenye getini tuna mashine ya kukagua mtu ambaye amebeba silaha, lakini sio kujua kwamba ameweza kuweka sumu ama madawa ya kulevya kwenye sehemu yoyote ya kuficha, hiyo inakuwa ni ngumu. Sisi tunaweza kujua tu kama ametembea na bastola, panga, kisu, hapo tunaweza kujua, lakini kwa hivyo vingine kiongozi sifahamu.
Sawa. Mimi nafikiri maelezo yake yamejitosheleza vizuri. Fanya kitu kimoja. Naomba uwe makini sana na simu yako. Endapo tutakuhitaji kwa ushirikiano kutuonyesha zaidi, tutakuhitaji ofisini.
Mimi pia nasema asanteni sana na nawakaribisha sana. Karibuni sana ofisini kwangu, na kwa lolote mimi niko pamoja kutoa ushirikiano.
Sawa manager.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Sawa.
Haina shida, tukutakie kazi njema.
Samani, unaitwa afande nani baba?
Haina shida. Naitwa Afande Tambe.
Na brother.
Yeah.
Mimi naitwa Afande Mpasu, inapendeza zaidi ukiniita Mpasu.
Sawa, na mimi naitwa Meneja Kiche, niko hapa Kijuso.
Ndio. Ndio.
Karibuni sana viongozi.
Haina shida.
Majukumu mema.
Asanteni.
Sawa.